Naam, swala jingine linasema kuna mtu kanambia dawa nimfanyie mwanangu, lakini naona uzito kuifanya. Anasema nichukue njiwa nimpikie supu anywe, halafu mafupa yake nisiyavunje, niyatie ndani ya kitambaa cheupe, nizike chini ya mti, niseme hivi: Mola wangu umuondolee maradhi yake yote na uwezo ni wako. Je, inafaa? Jawabu ni kwamba haya aliyoyasema kwa kweli hayana uhusiano wowote na dawa, kwa sababu kimaumbile kuzika hayo mafupa chini ya mti ndani ya kitambaa cheupe, haya kimaumbile manake hayahusiani na kumtibu mtu. Kwa hivyo yako karibu zaidi na mazingaombwe, mambo ambayo yanaweza kumpelekea mtu kuingia katika ushirikina au mambo ya kichawi. Kwa hivyo mambo kama haya mtu aepuke. Ikiwa katika ile supu mfano ya huyo njiwa kwa kujaribiwa imeonekana inatibu maradhi fulani, hapana neno kumchukulia yani njiwa na kumpikia supu anywe. Lakini hayo ya kuzika mifupa ndani ya kitambaa cheupe yanakaribia zaidi na mambo ya kichawi na mambo ya kimazingaombwe, na kwa hivyo haifai mtu kuyafuata. Wallahu a'lam.